Kwa namna ambavyo wamesimama wasemaji hapa, tangu msemaji wa kwanza ambaye ni mhamasishaji wa kanda ya Ziwa, Sheikh Msafiri Kitumbo, Kitumbo gani? Kwa sababu Kitumbo, Msafiri Kitumbo, naam. Naam. Si kama ana kitumbo kubwa, ni jina tu. Amezungumza sana, amezungumza vizuri katika kuieleza hija na kuihamasisha vizuri, na nimeuona uhodari wake, lakini nashukuru nimepata maelezo kutoka kwa Sheikh Kabeke na maelezo ambayo tumeyapata kwa mzee wetu Sheikh Haruna Kichwabuta, mzee wa zamani katika baraza. Inaonekana katika kutembea katika maeneo mbalimbali ya mikoa atakuwa yupo. Mimi naona isiwe kanda ya Ziwa peke yake. Naona Haidari mngemchukua Kitumbo pamoja na wenzake, waende akatumbuize huko, wakaeleze vizuri juu ya swala la hija kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwafanya watu wasiojua hija waweze kuijua hija ya baraza ikoje.
Sallallahu ala Muhammad.
Yeye na wenzake. Lakini kuna maneno mengi yamezungumzwa na wasemaji wengine, hata katibu mkuu kazungumza vizuri, akazungumza maneno ya kiuongozi na kiutendaji. Mudiri wa idara ya hija, Haidari Kambwili naye akazungumza vizuri sana, tumeelewa katika njia ya ufupi, lakini maelezo yenye kufaa.